Juma Zuberi Mwaibondo, ni katibu wa muda wa msikiti huu ambao tunatarajia kuanzisha, ambao tumeanzisha mpaka foundation, ila kwa jitihada za waumini wa eneo hili mpaka sasa hivi tumekwama kutokana na hali za waumini wa eneo hili. Tumefanya kila jitihada ya kutafuta wahisani, wafadhili, taasisi mbalimbali, lakini mpaka sasa hivi bado hatujafanikiwa. Kwa hiyo kwa jitihada zetu sisi wenyewe tunaendeleza ujenzi huu, ila tu jitihada za wananchi ndio bado ziko nyuma nyuma kidogo kutokana na hali zenyewe, na ukizingatia kwamba mwezi huu ni mwezi mtukufu na mahitaji ni mengi ya kwa ajili ya futari, daku. Kwa hiyo sasa hivi kidogo hali kidogo haijakuwa nzuri. Kwa hiyo kwamba kama tukipata ufadhili wowote ule, taasisi ya dini, mtu binafsi, kama waheshimiwa, labda mheshimiwa wa bunge au mawaziri au mtu yoyote tu vile atakayeguswa na swala hili, basi tunaomba atusaidie ili tuweze kusimamisha msikiti huu kwa niaba ya waumini wa eneo hili na sehemu zingine zote, kwa sababu hii ni nyumba ya ibada ya Mwenyezi Mungu. Basi tunaomba heri zote atakazokuwa mtu amejaliwa kuzileta hapa, basi aziwasilishe ili tuweze kufanikiwa katika ujenzi huu wa msikiti. Hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, sio ya mtu. Tunajenga majumba yetu vizuri, lakini sasa hili kidogo kama linasuasua. Kwa hiyo kwa nafasi hii naomba nitoe rai kwa Waislamu, hata wale ambao sio Waislamu mnao watakuwa wameguswa, kwa sababu hii ni huduma ya jamii. Watakaokuwa wameguswa na hili, basi wasaidie katika kufanikisha ujenzi wa msikiti huu, kwa sababu utakuwa unatujengea imani, nafsi na kutufanya kwamba tuwe katika upendo na amani katika nchi yetu hii. Yangu mimi nadhani kwamba niombe wahisani, wafadhili, waumini mmoja mmoja kwa nafasi yake, kwa sababu hii utakapokuwa unajenga hapa unawekeza kwa Mwenyezi Mungu katika siku ya kesho utakapokuwa umetoka duniani. Hapa ya duniani tunaacha hapa hapa.
Mimi naitwa Saidi Kinyogoli, kwa wadhifa ni mhasibu wa muda wa harakati za ujenzi wa msikiti. Waumini wa eneo hili walijitahidi waumini wa eneo hili la Kilangalanga shimo la mchanga walijitahidi kutafuta eneo hili.
Kilangalanga shimo la mchanga, shimo la.
Walipotafuta eneo hili walilinunua ili kwa ajili ya kujenga msikiti wa kudumu. Kutokana na eneo hili hakuna msikiti wa karibu, misikiti yote ipo mbali. Baada ya kufanya harakati zao hizo, wakachangishana, wakapata idadi ya matofali kidogo, ndio hayo wakaanzia msingi. Jitihada zikaendelea za kuwahamasisha mpaka imefikia hatua waumini wanasuasua kutokana na utoaji wa michango ya vifaa. Kwa hiyo tunaomba kwa wahisani kama wapo watusaidie ili kukamilisha jengo letu ambalo limefikia hatua nini ya msingi, kulikamilisha kwa kutuletea vifaa au kutujengea moja kwa moja hadi kumaliza ili jengo, kwani itakuwa ni fadhila kwao kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yoyote yule, hatuhitaji fedha, sio tunachohitaji tu jengo hili lijengwe ili tupate mahali pa kusalia, kwani tuna waumini ambao wasopita 600 ambao wote wanastahili kuswali katika msikiti huu kama utamalizika. Wabillahi tawfiq.